Nitakupa hela yako wewe.
Nipe kabisa hela yangu kabisa.
Ah, mimi nafanya kazi ya nai, mimi nina pesa nitakujengea nyumba, nitakujengea kwa hela hii, kwa biashara hii. Kibanda chenyewe umiza. Allah. Hela hii. Nitakununulia simu.
Nipeke kwanza hela yangu, acha maneno yako wewe.
Ununue simu na hela gani wewe? Mbona mnasema kazi zenu, hata aibu hauoni.
Wewe vipi wewe kwenda yeye?
Na hela siku
Hela yangu sasa vipi kwake? Hela yangu sasa vipi mwewe? Yaani, samahani. Nakuomba unisikilize tu kidogo samahani binti. Jamani mwe. Mimi ni binadamu mwenzako ninakuita. Labda kuna shida muhimu, usikatae kuitwa, kataa neno.
unaongea na mimi?
Naongea na wewe mrembo. Yaani kuongea kote nielewe, lakini wewe simama kidogo nikwambie kitu. Jamani, ninakuita mrembo jamani muda wote jamani.
Mimi najuaje kama unaniita mzee wangu? Mimi najua unaongea na simu, maana sikujui na hunijui.
Basi imeisha, sikia nikwambie. Mimi ndo Mzaramo halisi, sketi na blouse. Mzaramo pio, Mzaramo handsome boy, handsome B. Ndio maana yake nakupenda sana. Sina mke, sina mtoto. Na sijawahi kuoa wala sina ndoto ya kuoa. Isipokuwa wewe ndo umenivutia. Yaani umenivutia we mtoto uko vizuri. Si mtoto wa wapi maskini ya Mungu? Mtoto wa Kitanga si mtoto wa Kitanga, mtoto wa Mlogoro si wa Mlogoro. Wewe kabila gani?
Mimi Msambaa.
Mtoto wa Tanga eh?
Ndio.
Unaonekana mapenzi yalipoanzia Tanga kule. Alafu unaonekana uko vizuri mwana wewe. Sasa nisikize nakupenda. Sawa bwana. Mimi nakupenda. Kiukweli naongea tu. Sifichi malazi. I love you. Nimekudilivu. Mimi na kazi yangu nzuri usinione hivi. Sasa kama
Mzee, hivi huoni aibu ya midevu ilivyokuja na mnana mtoto mdogo kama mimi?
naye mapenzi yana uzee bwana. Oh babu, sio babu ya mjukuu wako, mjukuu wangu vipi bwana, mapenzi yanaga uzee. Mimi nina hela. Ninafanya kazi TRA ujue.
Tialai?
Ndio maana yake usinione hivi.
Mbona ufanani?
Mtu sifanani kwa sababu si nipo tu, lakini nafanya kazi TRA na mshahara mnono, nina mshahara mnono. We! Nina mshahara mnono haki ya Mungu, nitakujengea hata kigorofa.
We mzee.
We, kama hujaolewa, kama huna mume, kama huna bwana, kama huna danga, mimi nakujengea kigorofa. Popote unapotaka, wala nina hela.
Mwenye hela anaongea, mna hela kweli?
Yaani nina hela, nina simu mbili mbili na simu. Umeona hii? Umeona hii? Umeona na nyingine?
Kweli wewe una hela, tena iPhone.
Umeona hii? Umeona na kiswaswadu? Umeona? Yaani ndio unajua kama mimi nina mihela kupita kiasi.
Kweli uko vizuri, ehe, niambie.
Si nikwambie, nishakwambia I love you, nakulove, nimekupenda mtoto, nimekudilivu. Yaani hapa nilipo natetemeka kimapenzi. Ninapokupenda wewe mtoto, haki ya mama.
Jamani.
Nataka ruksa yako tu bwana baba, no problem. Na mimi pia I love you. Umenielewa eh?
Mimi pia niko single.
Masia longo singo. Maneno si ndio hayo tena mwenzangu. Sote wewe mzee, si mimi babu yako, mimi si mjukuu wako. Yanatokana na nini hayo? Mapenzi yanaga ujukuu, yanaga babu. Sawa? Kwa hiyo sasa tubadilishane namba za simu, si unaye kumbe?
Ehe, ndiyo.
Simu aina gani? Simu kaka kiswaswadu shika, nitakutafutia simu ya macho manane.
Kweli.
Naomba namba ngapi ngapi?
06 83 73 43 71.
06 83 73 43 71. Okay. Si umeiona?
Mhm.
Nimekosea?
Ndio hiyo hiyo yenyewe.
Jina nani?
Kibibi.
Kibibi?
Ndiyo.
Ni mtoto mzuri, mtoto mdogo na jina la kizeezee Kibibi hiyo vipi?
Bwana ndio jina langu.
Kakupa bibi yako hilo.
Mhm.
Haya Kibibi, Kibibi.
Tunafanyaje sasa?
Sio kufanya, nishachukua namba, nitakutafuta.
Umeiandika vizuri hiyo namba ndio yenyewe?
Si hapa Kibibi jamani, si hapa Kibibi.
Eh, ndio hiyo hiyo.
Si umeona hii?
Mhm. Basi unitafute.
Nakutafuta mchumba, usijali.
Haya, baadaye.
Karibu sana.
Haya.
Basi mimi nilikuwa nakufuatilia wewe tu mama, sawa?
Sawa, bye.
Asante my dear, okay, no problem. Haki ya Mungu mtoto huyu jamani huyu. 50, 100, 50, iko vizuri. Mtoto kisambaa huyo. Tampigia simu, tampigia simu. Haki ya Mungu. Mkaa nimeishiwa kabisa maskini ya Mungu. Na kama magunia 100, magunia 50, lakini mkaa sasa hivi shida. Wakiukamata wenyewe wenye mikaa yao, misitu ni tabu. Yaani mkaa umekuwa tabu sana.
Huwezi amini kipimo hiki hapo unachokiona hapa, shilingi 1000 hii. Wanalalamika mkaa wenyewe kipimo kidogodogo. Wewe unajua mkaa unapatikana wapi? Yeah. Ubebe. Haya. Sasa hiyo yenyewe. Aje mteja mmoja nimalizie huu. Nikanue mtu mkaa mwingine. Hapa nampigia hengo. Nimpigie hengo aniletee mkaa mwenyekiti wa kijiji.
Mkaa. Nimehangaika huko kote juu hamna
Hey, hey, mrembo. Hey, hey. Mrembo kaja kununua mkaa. Hey.
Wewe baba unauza mkaa?
Karibu, karibu. Mkaa upo karibu. Karibu.
Wewe umeniambia unafanya kazi ya rai wewe baba, wewe tumekutana kule.
Shilingi 1000 kipimo cha mkaa kama kawaida. Karibu.
Wewe baba si ukutana kule ukaniomba namba za simu ukaniambia unafanya kazi ya rai wewe. Sio wewe.
Sasa bila kukudanganya mimi nafanya kazi TRA nitakupataje?
Huna haya baba, huna aibu, midevu imekuja namna hii. Nafanya kazi ya rai, TRA mchezo.
We.
Si mseme tu kama mnauza mkaa, kama kwa nini unashinda kusema kazi yako?
Sasa wewe bila kukudanganya mimi nitakupata vipi mrembo kama wewe? Mimi sawa nauza mkaa, sio kazi. Mimi na familia yangu nauza mkaa. Lete yangu tu shilingi 1000 tu.
Na hela yenyewe sikupi, weka mkaa.
Ah, wewe leta hela kwanza.
Hela nini? Wewe unafanya kazi ya rai.
TRA wapi? Nani afanya kazi TRA?
Haya, niweke mkaa.
Mimi kazi yangu ya mkaa na familia yangu nakula maisha na familia yangu kwa ajili ya mkaa.
Nitakupa hela yako wewe.
Nipe kabisa hela yangu kabisa.
Ah, mimi nafanya kazi ya rai. Mimi nina pesa nitakujengea nyumba, nitakujengea kwa hela hii, kwa biashara hii. Kibanda chenyewe umiza, nafanya kazi ya rai.
Nipeke kwanza hela yangu, acha maneno yako wewe.
Simu na hela gani wewe? Mbona mnasema kazi zenu hata aibu hauoni?
Wewe vipi kwenda hii?
Na hela siku
Hela yangu sasa vile kwake, hela yangu sasa vipi mwewe? Unajua hii kazi kama kazi nyingine. Acha ujinga wako. Wewe mara yako kwa kufanyia huko sasa tumeelewana? Wewe vipi wewe? Mimi bila kukudanganya wewe, utanielewa mtoto mzuri kama wewe. Yaani kukudanganya nafanya kazi TRA. Wewe vipi? Peleka mbele malaya wako, kadange huko mbele safari bwege wewe. Haya maisha. Wewe mweu nini? Achana na mimi. Katika TRA, mimi nafanya kazi nauza mkaa kwa raha zangu na nina familia. It's very bogus of your life.